Sichoki kupambana, macho yangu kwa Maulana, sichoki, maana hii ndo njia yangu, pengine labda fungu langu, misijuti.
Jua lako mvua lako.
Yaani, lakini jua la leo nyepesi.
Jua la leo nyepesi. Sema jua la leo jepesi.
Ah, jepesi.
Eh, alichomi sana. Ah, vipi mwapatia pesa yao?
Ilao nimewapa. Ila nimefika nyumbani kwao sijamkuta. Nimeita yeye paka nimechoka. Bahati nzuri nilivyokuwa narudi sasa nikakutana na mjusi njiani. Nikaamua kumpa 2000 yao. Shika, sitaki stress.
Mjusi umempa hela?
Eh, sasa kuna shida gani?
Wewe unamwamini nini mjusi yule? Je, asipompa Machiduo baadaye kaja kuwa matatizo kwa upande wako mke wangu?
Amna. Amenithibitishia hatamfikishia hela yake. Na tena Machiduo mwenyewe yupo humu mtaani anakusanya madeni yake.
Kama mmemalizana naye mwenyewe amehakikisha kwamba hiyo hela atafikisha, haina shida, manake wasiwasi ndo akili mke wangu. Na jambo nataka kujua, umeongea nini na mwalimu kuhusiana na mtoto?
Mwalimu
Silingwe?
Kuongea naye kuhusu mtoto? Kwani akasemaje?
Uswahili.
My way, njia yangu.
Hey, awe hapana. Yaani wewe umenishinda tabia. We kama ni kofia nimekuvulia. Eh? Hadi wanafunzi wako unawaingiza ndani mchana kweupe baba wewe. Hata aibu huna, mshipa wa uoga hata ukuchezi wewe. Eh?
Ngoja nikuelekeze Mama Chiduo. Yule mwanafunzi alikuja na homework. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali yanamsumbua, nikaamua nimuelekeze. Na alivyoelewa akaomba amalizie hapa kufanya homework.
Sikiza nikwambie kitu Silingwe. Yaani wewe usinifanye mimi mtoto mdogo kwamba ili picha lilokuwa linaendelea hapa mimi sijaliona. Baba mimi nimelishuhudia kwa macho yangu, yaani mimi nimeona. Sijui unaelewa? Kwa the way yule binti alivyotoka hapa, anaonekana kabisa humu ndani anapajua vele wele. Yaani ni mtu ambaye anakujaga na kuondoka. Kwa maana alivyokuangalia yule mtoto watu kama hujamla wewe, sijui.
Mimi naongea na wewe masuala ya mtoto, mambo ya muhimu. Unatabasamu. Kinachokufanya utabasamu kitu gani?
Kinachonichekesha yani ni huyo mwalimu. Jana mimi nimekutana naye, hajaniambia kuhusiana na masuala ya ufadhili. Sasa nashangaa ghafla tu ufadhili umekuja.
Sasa hiyo mambo ya jana, hii imekuja leo kwa sababu amekutana na Donyo huko, amemchukua chap chap, ambaye nipeleke kwa wazazi wako, na amekuja naye hapa. Kwa hiyo nahisi baada ya hizo taarifa kufika huko shule na akakutana na Donyo njiani, akasema huyu naye hana mtu wa kumsaidia, ndio maana amekuja naye hapa chap, anataka tumpeleke mtoto shule. Na hatuwezi kuachia hii nafasi, ni muhimu sana kwetu sisi kwa sababu huyu ndo msingi wa maisha yetu. Kesho na kesho kutwa kuja kutuokoa sisi. Nafasi zikitokea kama hivyo, wazungu wenyewe wanakuambia opportunity. Ndio inabidi na sisi hapo hapo tunajipenyeza.
Iko hivi, mimi ni mwalimu wake na yule ni mwanafunzi wangu. Na kwa hiyo jicho alionitazama ni kwa sababu mwanzo alipokuja aliniomba nimsaidie nikamkatalia. Lakini kwa sababu aliendelea kunilazimisha na kwa huruma za Mwenyezi Mungu alizonipatia, nikaamua tu nimsaidie, lakini hamna chochote.
Maskini, yani nakuona kabisa unapoenda kupotea. Yaani nakuona kabisa unapoenda kuangamia Ticha Silingwe. Miaka 30 unaitafuta mwenyewe. Sisi makurumbembenzio tumejaa mtaani eh. Unaenda kuhangaika na vile vidagaa. Hata ukivikamulia ndimu bado shombo ipo tu. Huna haya wewe. Huogopi hata vibaya hujui jamani. Eh.
Naomba uniamini mpenzi wangu. Hamna baya lolote.
Bado unaniita mpenzi wangu? Ah, wewe Silingwe, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi tusichanganyane. Kwa sababu ipo siku utakuja kukumbuka maneno yangu. Ipo siku utakuja kunikumbuka nakwambia. Sitaki kabisa maneno na wewe. Ninachotaka sasa hivi naomba hela yangu niondoke kwa sababu ushanichanganya mimi siwezi kukaa hapa. Nipe hela yangu. Macho juu juu kaa kunguru.
Chenchi.
Ya nani?
Inaweza kawa ni kweli. Sasa hapa mimi nitaenda huko shuleni kwao nikaongea na viongozi ili tuangalie kabisa kama Donyo anaweza kupata na yeye nafasi, yani hiyo ofa kabisa isimpite Donyo, maana tunajua Donyo ndio kila kitu kwetu.
Wewe shule uende kufanya nini? Taarifa amezileta Mwalimu Silingwa kwamba kule kuna nafasi ya ufadhili, mnatakiwa mje tuzungumze vizuri. Kwa hiyo wewe unatakiwa uende pale ukachomekwe ili mtoto wetu aendelee kusoma vizuri. Wewe uende shule kule moja kwa moja. Alafu uende kule ukose hiyo nafasi, mwalimu aje kusema haya tunamrudia yeye, anakuja kulalamika sema si niliwaambia mje kuongea na mimi, mmeenda shule moja kwa moja kwa ile ile chenu, na unamjua yule jamaa alipokuwa ananongwa.
Sasa Martin, yaani haya mambo unaonisukumiza mimi, sio unaweza ukayafanya ukamfuata mwalimu mkaongea naye mkamalizana, kila connection zote wewe unaenda kuziziba mpaka niende mimi tena kwenye nyumba yake.
Mimi sio kama anakataa kwenda, ila wewe ndo mzazi wa kike, upo karibu sana na mtoto wako, una vitu vingi unavyojua, kuanzia tarehe, mwezi, mwaka, umri, sijui uzito, vitu gani. Yanaweza kaja mafaili pale ya kujaza jaza. Mimi kwa sababu mambo yangu na mawazo na kichwa changu kina vitu vingi kichwani, naweza nikashindwa jinsi ya kujaza mafaili, mafomu yao, tukakosa mchongo. Lakini wewe unaelewa mpaka saa alozaliwa mtoto unaijua. Nenda kaongea na mwalimu vizuri kidogo. Bora hata wewe mwenzangu umefika hata ile darasa la 7. Mimi form 2 ngumbalu chini ya mti akidondoka nyoka off time kwenye shambua likizo. Sasa kuja kuleta matatizo mimi. Taka tumkosee mtoto tena.
Ila wewe.
Ila mimi.
Hello.
Eva,
Hello?
ni kwa nini umeondoka nyumbani na hujaniambia chochote?
Yaani unataka kujifanya kama vile huelewi kwa nini mimi nimeondoka hapo nyumbani. Nimeondoka kwa sababu nahitaji akili yangu ipate utulivu. Nimekwambia jambo langu umelipotezea, yaani hulifikirii kabisa.
Lakini mke wangu, mimi sidhani kama kuna kinachoshindikana. Kwa nini usingenisubiri nikarudi tukaongea kila kitu kikakaa sawa?
Kwa nini nikusubiri? Kama mimi ni wa muhimu, hili jambo nimeweza kuliongea leo, si ni muda mrefu. Kwa hiyo sina umuhimu hapo, ndio maana nimeamua nitoke niende sehemu nitulize kwanza akili yangu.
Okay, listen to me Eva. Sawa. Kuna jambo muhimu nahitaji tuzungumze na wewe sasa hivi. Tafadhali nakuomba uje nyumbani. Kuna issue muhimu sana nahitaji tuongee. Kuna jambo limetokea.
Jambo gani?
Naomba ufike nyumbani utafahamu. Tafadhali nakuomba urudi sasa hivi.
Jambo gani? Na jambo kama lina umuhimu situongee kwenye simu. Kwani lazima mimi nirudi nyumbani ndio tuongee?
Wewe ni mke wangu. Why tuongee vitu vya familia yetu kwenye simu?
Mosti, nahitaji utulivu. Hauwezi kuongea kwenye simu please. Naomba uniache, nataka utulivu.
Okay, niambie mimi basi wewe upo wapi? Halo? Halo? Sasa kuna kibaya gani sasa? Si ni issue ya kuja tukaongea tukamaliza hizi vitu. Haya, kuna jambo limetokea nahitaji kumueleza, anaondoka, aniambie upo wapi sasa. Please Eva. Anazima simu. Anazima simu sasa for what? Kwa reason ipi ambayo ni muhimu sana ya kuzima simu sasa?
Yaani unajua nini mjusi? Yaani kuna vitu ambavyo vinatokea katika hii nchi yetu nashindwa kuvitafakari ni vya aina gani. Nawaza we, natafakari we, lakini bado sipati majibu yaliyotimia. Na laiti kama wangenipa nafasi ya kunisikiliza mimi. Mimi ningewashauri kitu kimoja. Walete VAR. Kwa sababu makocha wa Bongo hawa miayusho mambo hayaendi kabisa. Tunadhulumiana.
Ukisema wewe kwamba VAR ije Bongo, wale wenzetu wanaopenda kuchukua makombe kwa hivi wangepataje?
Hebu imagine kwamba lile goli la Tambwe lile lilo mpira kufanya fyum kaingia kwenye kamba. Tuseme pale VAR ingekuwepo, palikuwa hamna kitu, hamna goli.
Sasa wewe unaongelea la Hamisi Tambwe? Wewe umeliona goli la Aziz Ki? La kukataliwa lile? Sio la kukataliwa kabisa lile. Lakini wamelikataa kwa sababu hakuna VAR kaka.
Sasa
mambo ni mengi.
Habari za saizi mwalimu?
Nzuri Madonyo. Vipi unaendeleaje?
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, hujambo?
Si jambo.
Na vipi mbona tena umekuja na Donyo na ilibidi uje peke yako?
Kwani mwalimu anatakiwa kusoma ni mimi au mama?
Tena naomba unyamaze kimya. Umeelewa? Hizo ni adabu za watoto wa mtaani. Mimi na mama yako tunafanya mchakato mzuri kwa ajili ya wewe uende shule. Unaongea ongea tena masuala ya ajabu ajabu eh? Wazazi wanapokuwa wanaongea inabidi ukae kimya.
Nimekuja na Donyo kwa sababu ili na yeye ajue kama inatakiwa aende shule. Na kama kuna vipimo vya uniform hapimwe kabisa ili tusije tukakosea lolote.
Lakini sasa kingine kwamba VAR ukisema ije hawa marefa ndio wa kwanza wanaweza wakaiba ile VAR. Kwa sababu ikija huko watakosa ugali. Na wao wanategemea kwamba pale lile pale mtu kadondosha nje ya 18 pye kapuliza kafunika.
Aya, ungekuwa wewe ndo kweli kindaki ndaki. Aiza Yanga au Simba ungewashauri nini hao watu hawa?
VAR sije.
Eh? Kumbe wewe hauna akili kabisa rafiki yangu. Mimi nimekaa na mtu, unajua nimekaa na mtu hapo kumbe kisiki rafiki yangu. Acha upumbavu, VAR lazima ije Bongo, ni muhimu. Uliza mtu yoyote wa mpira anaelewa hilo.
Sasa VAR ikija, kuna watu ugali wao unakuwa tofauti na watu wanategemea kwamba bwana waweke pale mtu aongope ongope pale apewe hela kidogo mambo yaende safi. Ikija VAR watu wanaharibiwa. Alafu wewe utakuwa Yanga au nani? Wewe si Mayele.
Niaje ndugu yangu kidogo ni.
Alafu mtoto mdogo kushabikia Yanga ni kutafuta vidonda vya tumbo kwa nguvu.
Unataka tusilewe? Kama hutaki tulewe niambie.
Sasa ndugu yangu, tuachane na masuala yote hayo. Tuachane na mambo ya mpira. Na jambo mzee mwenzangu nataka unisaidie.
Iko hivi Mama Donyo, hata kule shule kuna ofisi. Anapokuja mzazi na mwanafunzi, mwanafunzi anabaki nje, mzazi anaingia ndani kuongea na mwalimu. Na baada ya hapo ndo anafuata process za uniform. Vipi tuna shida Mama Donyo?
Sawa, lakini hapa sio ofisini, hapa ni nyumbani kwako mwalimu.
Tunaweza tukapageuza ndani pakawa ofisi Mama Donyo. Donyo akabaki hapa nje, tena nikampigia Mangi simu akamletea biskuti na kajuisi, mambo akaenda sawa Mama Donyo bana. Acha hizo. Tufanye mambo ili mtoto aende shule.
Mitihani mingi ndo inanijia, familia tafurani, najiuliza iwapi furaha, furaha. Usaliti umekithiri.
Alafu wewe sitaki mazoea. Yaani sitaki mazoea. Donyo tondoke mwanangu.
Uaminifu umetoweka mawe.
Na bahati yako umekuja na mwanao kingekulamba leo.
Nisichoke kupambana, macho yangu kwa Maulana, nisichoke kupambana.
Unajua bwana wewe ndugu yangu, najua nikiwa na wewe aliharibiki jambo. Sasa hapa mimi nina masuala mawili ambayo nataka unisaidie. Sawa eh? Uniazime shilingi 10,000 nirudi zangu nyumbani ili kila kitu kule nyumbani kikakae sawa. Au la, hapa saizi unihifadhi, tunywe, tutoke na hapa twende nyumbani kwako nikalale. Kesho asubuhi tuende nyumbani pale tukaongee na mama Chiduo, tuambie labda tumekamatwa na polisi, au labda tulienda sehemu huko tukapotea, au design yoyote vile. Najua wewe mzee wa plani, una uwezo ukakosa plani yoyote vile. Yaani tukaongopa ongopa uongo wote ule ili akatuelewa tu, mimi nikawa salama. Lakini muda huo sio leo, ni kesho.
Hata tukiongopa ongopa ka uongo uongo, anaweza kashumu akavuta picha kwamba hivi na hivi ilikuwa jana, atasema kweli.
Hivi unajua mjusi, usiache nikaamini maneno ya watu.
Ah.
Kwamba watu waliniambia wewe pombe hauziwezi.
Sio.
Sasa leo ndo nakiri kweli pombe huziwezi. Na hapa ushaanza kulewa. Haki ya Mungu ushaanza kulewa.
Sasa ndugu yangu, mimi na wewe kila siku tunapiga moja moto, moja baridi kila siku. Leo tukaniambia masuala kama hayo, toka lini?
Sasa kaka, pale wewe ni nyumbani kwako. Unataka kupakimbia. Alafu mbaya zaidi na yule dada yule unaishi naye. Leo hii unataka twende tukamdanganye eti kwamba wewe umekamatwa na polisi. Sasa si unielekeze mazingira ambayo yanaendelea ili mimi nikajua mimi nasimama upande gani. Na sio kunifanyia haya. Hapa nitakuona kama umelewa tu. Hebu nifungukie, shida ni nini?
Anyoro rae anyoro. Aha. Ahe ahe. Anyoro rae anyoro. Aha. Ahe ahe. Anyoro anyoro. Aha.
Sasa ndugu yangu, wewe ungeniuliza kwanza sababu ipi? Sasa ulikataa, ukutaka kujua majambo, ndio maana mimi nikaona niende direct.
Na ndio maana nimeleka mada mezani, zungumza ukweli, shida ni nini?
Hapo sasa ndo pazuri. Sawa? Mimi leo zangu asubuhi nimeamka safi kabisa. Mama Chiduo akanipa shilingi 10,000 nikachukue mazagazaga. Kwenye kupita pita zangu njiani, njia ya kwanza, kichochoro cha pili, sina kukutana na yule mtoto wa bibi nani huyu?
Bibi wa Bagati.
Yule kipotabo potabo yule. Si kama unavyonijua ndugu yako mzee wa watoto, vitoto vidogo vidogo hivi. Na mimi kile nilikuwa nakisalandia kitambo sana. Sema kilikuwa kinaniyeyusha. Sasa leo kwenye kupita pita zangu nimekutana nacho njiani. Baada ya kukutana nacho njiani sasa kikaanza kujishebedua. Oh, mbona uonekani? Sijui sasa hivi umenikataa, sijui mbona hata mguu nyumbani haupiti. Nikamwambia kweli, mimi nimekata kupita mguu kwenu kwa sababu wewe ulinikataa. Na nikipita kwenu roho inaniuma, inanifinyanga kweli kweli. Nikaona bora nisipite. Akamwambia, oh, hamna, si unajua mimi wewe sikutaki kwa sababu hauna sasampa. Nikamwambia mtoto sasampa hapa nyumbani kwake. Mimi wewe naweza kukuhudumia. Mimi naweza nikakupiga wewe wigi la 30,000 kila siku, 60,000 laki, hivyo visoshi dadangu, vitu vya kawaida. Kweli bwana, mtoto akajishebedua shebedua, kanishika ndevu, kanichumu. Kile 10,000 nilikuwa nacho mkononi. Aka kilamba baba. Hapo balando lilipoanzia.
Sasa labda nizungumze kitu kimoja. Kwanza huo ndio wanaume. Usikubali unyonge. Alafu labda kingine nizungumze kwa swala lako wewe mjusi. Hilo ni swala dogo kaka.
Ehe. Anyoro rae anyoro. Au ndo nashusha lile goma lako moja. Azumani nipasulie mbao aliyakweje. Aliyakweje mzumeno. Azumani nipasulie mbao aliyakweje. Ah. Hatari. Anyoro rae anyoro. Aha. Aha aha.
Njia yangu isichoki kupambana, macho yangu kwa Maulana, misichoki.
Na ndio maana mimi ndugu yangu nakuaminia. Hasa sasa kingine kwenye kupita pita tena nimekutana na mke naniliu Martin.
Mke nani? Hapo unanipiga.
Kweli nakwambia.
Hapo unanipiga.
Akaniambia shika shilingi 2,000. Shika 2,000 mpelekee mama Chiduo. Ile 2,000 kutokana na stress nilizokuwa nazo ndio nikaona nije nayo hapa.
Na kwa staili hiyo mimi nitakusaidia. Mbona jambo dogo hilo? Hiyo pesa sio ya kumpa. Tulewe, ongeza kingine na hiki hujakigusa. Mimi nimekubali katika hili, nitakusaidia kaka. Unacheza na Machiduo?
Yaani ndio maana nasema mimi nikikaa na wewe ndugu yangu, yani aliharibiki jambo.
Na vikishindikana hata mimi nakupeleka mwenyewe.
Ah, wewe huwezi ukanipeleka.
Nakupeleka Simbande.
Ah, msewe. Ongeza kidogo zito.
Hii hapa baba.
Moja moto.
Moja baridi. Ila yeye moto sana.
Asante sana.
Si nilikwambia wewe nenda mwenyewe kwa sababu yule ni mwanaume mwenzi, lakini kazi kunituma mimi tu mambo ya kipuzu na nituma mimi tu mambo ya kijinga.
Aya, my way, misichoki kupambana.
Donyo mwanangu, nieleze kiunaga ubaga nini kimetokea huko?
Eti ananiambia mimi anunulie pipi aingie na mama ndani.
Technique.
Hii mwalimu kaleta ungese sana ikubandegese. Donyo, leta kofia yangu ile nilovaa asubuhi, ile ndio yenye hasira.
My way, my way, my way. This is my way, my way, my way. Njia yangu.